Hakuomba pesa kwa Father Christmas. Hakuomba umaarufu. Hakuomba hata chakula. Katika mkesha wa Krismasi, msichana asiye na makao mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa akilala chini ya daraja, alifanya ombi moja tu rahisi: mahali pa kulala. Alichokuwa hajui ni kwamba mtu aliyevaa kama Father Christmas hakuwa mtu wa kawaida. Na asubuhi ya Krismasi ilipofika, zawadi aliyoweka mikononi mwake ingebadilisha maisha yake milele na kumgeuza msichana ambaye ulimwengu ulimpuuza kuwa mtu ambaye hakuna mtu angeweza kumvunja tena. Baki nasi hadi mwisho kwa sababu jinsi ombi hili la Krismasi lilivyojibiwa itakuacha na machozi. Kabla hatujaanza, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hebu tuanze. Sofia alijifunza maana ya njaa kabla hajajifunza kutabasamu. Akiwa na umri wa miaka 19 tu, hakuwa na mama wa kumwita jina lake asubuhi, wala baba wa kumkinga na ukatili wa ulimwengu. Maisha yalijitambulisha kwake kwa ngumi zilizokunjwa na hayakuwahi kulegeza mshiko wake. Wakati watoto wengine walijifunza kucheka, Sofia alijifunza jinsi ya kuvumilia. Wakati wengine wakifundishwa sala za kulala na sauti zenye upendo, yeye alijifunza jinsi ya kukaa macho usiku kucha akisikiliza hatari. Wazazi wake walikuwa wamekufa akiwa bado mdogo sana kuelewa kifo. Kwanza, mama yake mnyonge akikohoa bila kukoma, macho yake yakiwa na msamaha kila wakati kana kwamba anasikitika kwa kuondoka mapema sana. Kisha baba yake ambaye mwili wake ulichoka tu baada ya kujaribu sana kwa muda mrefu. Baada ya maziko, watu walikuja kwa wiki chache. Walileta pole, ahadi tupu na mabaki ya chakula. Kisha polepole, mmoja baada ya mwingine, walitoweka. Sofia alitoweka pamoja nao katika nyufa za jamii. Alipotimiza umri wa miaka 19, ulimwengu ulikuwa tayari umeamua kuwa yeye haonekani. Kila asubuhi, kabla ya jua kuchomoza kabisa, Sofia aliamka chini ya daraja laya. Zege lililo juu ya kichwa chake lilikuwa na madoa ya miaka mingi ya kupuuzwa, limeandikwa michoro ya hovyo na kuchafuliwa na moshi. Hewa ilikuwa na harufu ya vumbi, mkojo na maji ya mvua ya zamani. Alilala juu ya maboksi yaliyolazwa, akitumia kitambaa chake kilichopasuka kama blanketi. Usiku ulipokuwa wa baridi, alijikunja kama mtoto anayejaribu kurudi tumboni. Aliosha uso wake kwenye mabomba ya kando ya barabara alipopata bahati, au kwa maji ya paketi alipoweza kuyamudu. Kisha akapanga ndizi zake vizuri kwenye trei ndogo za manjano, wakati mwingine zikiwa na michubuko, wakati mwingine zilizoiva sana, na kutembea kuelekea barabarani. Ndizi tamu, ndizi mbivu. Sauti yake alikuwa ya upole, upole sana kwa ulimwengu wenye kelele. Magari yalimpita kwa kasi, yakimwagilia maji ya matope miguuni wakati wa msimu wa mvua, yakimpulizia vumbi la moto wakati wa kiangazi. Baadhi ya watu walifunga vioo vyao walipomwona akija. Wengine walimtazama kana kwamba yeye si binadamu. Mara moja moja, mwanamke mwenye fadhili angenunua ndizi na kuweka pesa ya ziada kwenye kiganja chake. Mungu akubariki binti yangu, walisema. Kila mara Sofia alinong'ona, amina. Hakubishana na hatma. Alikubali chochote ambacho siku ilimpa. Shilingi 500, wakati mwingine kidogo zaidi, wakati mwingine hakuna kabisa. Kufikia jioni, tray yake ilipokuwa tupu au miguu yake isipoweza tena kutembea, alirudi kwenye daraja au kutafuta duka tupu ambalo lilikuwa bado halijafungwa. Maduka hayo matupu yalikuwa miujiza yake ya muda. Alilala hapo kimya kimya, akiogopa walinzi, akiogopa wamiliki, akiogopa kufukuzwa wakati wowote. Usiku mwingi alisikia sauti kali, kusukumwa, matusi. Toka hapa. Hili ni duka la baba yako. Naye angekusanya vitu vyake vichache na kurudi gizani, akimeza machozi yake kwa sababu kulia hakuwahi kuzuia njaa. Sofia alikuwa amejifunza jambo mapema maishani. Machozi hayalipi kodi. Chini ya daraja alikutana na wengine kama yeye. Wengine wazee, wengine vijana. Wengine walikuwa miti yenye hadithi zenye uchungu sana kuelezea. Wengine walikuwa wameacha kusimulia hadithi kabisa. Lakini Sofia alikuwa tofauti. Bado alikuwa na tumaini la kimya kimya, kwa uangalifu, kama mtu anayelinda mwanga dhaifu dhidi ya upepo mkali. Kila usiku kabla ya kulala, alihesabu pesa zake. Alizifunga ndani ya mfuko wa nailoni na kuzificha kwa uangalifu chini ya kitambaa chake. Pesa hiyo ilikuwa ndoto yake. Kila shilingi ilikuwa na jina. Moja ilikuwa kodi ya chumba, nyingine kufuli, nyingine kitanda.
Aliwazia chumba kidogo chenye rangi inayobanduka na mlango ambao angeweza kuufunga. Mahali ambapo mvua haingemwamsha, ambapo nyayo za watu hazingemwogopesha. Hakutaka anasa. Hakutaka uangalizi. Alitaka tu kupumzika. Wakati mwingine alipokuwa amelala chini ya daraja akisikiliza magari yakipita juu, Sofia akajiuliza inakuwaje kuamka bila hofu, kujinyoosha bila kutazama nyuma ya bega lako, kulala ukijua utaamka mahali pale pale ulipolala. Hakuwahi kujua hisia hizo wakati njaa inapozidi. Sofia aliweka mkono wake tumboni na kujinong'oneza, vumilia tu mpaka asubuhi. Alikuwa amebobea katika uvumilivu. Ulikuwa ujuzi wake wenye nguvu zaidi. Lakini hata uvumilivu una mipaka. Katika usiku mmoja wa baridi sana, Sofia alitazama familia zikipita, zimebeba vifurushi vya chakula, wakicheka, wakizungumza kuhusu mipango ya Krismasi. Taa zilikuwa tayari zinaanza kuonekana kwenye nyumba. Mapambo yalikuwa yamening'inizwa kwenye nguzo. Jiji lilikuwa likijiandaa kusherehekea. Sofia alitazama mikono yake miembamba na kujiuliza ikiwa Krismasi ilijua hata kama yeye yupo. Hakuchukia watu. Hakuwaonea wivu. Alihisi tu kusahaulika. Chini ya daraja, alifunga macho yake na kusali. Si kwa sauti, bali moyoni mwake. Mungu, tafadhali usiniache nifie hapa. Haikuwa sala ya drama. Haikuwa ya tamaa. Ilikuwa sala ya mtu ambaye hakuwa na chochote cha kufanyia biashara. Sofia alikuwa hajui bado, lakini sala hiyo, iliyotamkwa kutoka kwenye kilindi cha mateso ya kimya kimya, ilikuwa tayari imeanza kusogeza mambo ambayo hakuweza kuyaona. Daraja alilokuwa akilala halikuwa mwisho wa hadithi yake. Kilikuwa ni mwanzo tu. Asubuhi ilikuja haraka sana kwa Sofia kila wakati. Kabla ya jua kuchomoza kabisa, sauti ya injini ikinguruma juu ya daraja ilimshtua na kumwamsha. Mwili wake uliuma kutokana na ardhi ngumu. Mifupa yake ilikuwa migumu kutokana na hewa ya usiku ya baridi. Aliketi polepole, akisugua mikono yake, akisikiliza jiji likiamka. Onchi zikilia, wafanyabiashara wakipiga kelele, nyayo zikipita kwa haraka. Siku nyingine ilikuwa imewasili, iwe alikuwa tayari au la. Sofia alikusanya vitu vyake haraka. Maisha ya mtaani yalimfundisha kasi. Ukikaa muda mrefu sehemu moja, matatizo yatakupata. Alikunja kitambaa chake, akakagua mfuko wa nailoni uliofungwa kiunoni mwake na kushusha pumzi ya utulivu alipohisi umbo la akiba yake bado lipo pale. Pesa hiyo ndiyo kitu pekee kilichokuwa kikimfanya awe na akili timamu. Alitembea hadi kwenye bomba la kando ya barabara, nyuma ya jengo lililofungwa. Wakati mwingine bomba lilifanya kazi, wakati mwingine hapana. Siku lilipofanya kazi, aliosha uso na mikono yake kwa uangalifu, akijimwagia maji shingoni kana kwamba yanaweza kuosha aibu ya kulala nje. Siku halikufanya kazi, alinunua maji ya paketi kwa sarafu zake za mwisho na kuyatumia kidogo sana. Moja kwa uso, moja kwa mikono. Sofia hakupoteza chochote. Si maji, si chakula, si tumaini. Kufikia katikati ya asubuhi, alikuwa tayari yuko kando ya barabara na trei yake ya ndizi akiwa ameibeba kichwani. Alitembea polepole kwenye foleni, akiita kwa sauti ya chini na iliyochoka, ndizi tamu, ndizi mbivu. Jua lilipanda juu, likimkandamiza kama mkono mzito. Jasho lililoa nguo zake. Vumbi liliganda kwenye ngozi yake. Kanda mbili zake, zilizoisha kwa miezi mingi ya kutembea, zilipiga barabara ya lami kwa unyonge. Baadhi ya watu walikuwa na fadhili. Mwanamke mmoja aliwahi kumsimamisha na kumuuliza, mama yako yuko wapi? Sofia alitabasamu kwa adabu na kusema lolote. Alikuwa amejifunza kwamba maelezo yaliwafanya watu wasijisikie vizuri. Kimya kilikuwa rahisi zaidi. Watu wengine walikuwa wakatili. Msichana mdogo kama wewe unapaswa kuwa shuleni, si hapa. Mwanamume mmoja alifoka, akimtupia ndizi zake. Alizipokota kimya kimya. Njaa haikuruhusu kiburi. Foleni ilipopungua, Sofia alisogea karibu na vioo vya magari. Ilipozidi, alirudi nyuma haraka, moyo wake ukidunda kila wakati gari lilipopita karibu sana. Zaidi ya mara moja, madereva walimtolea matusi. Wakati mmoja mwanamume alijaribu kumshika mkono. Alikimbia hadi mapafu yake yakauma. Bado alirudi kila siku kwa sababu kama hakufanya biashara, hakula. Jioni, Sofia alihesabu mapato yake kwa uangalifu. Wakati mwingine yalitosha kwa sahani ndogo ya wali.
Wakati mwingine yalitosha tu kwa mkate na maji ya paketi. Katika siku mbaya sana, alienda kulala akiwa na njaa, akijifanya kuwa usingizi ni chakula. Lakini kila usiku, hata kama alikuwa amechoka kiasi gani, aliweka akiba ya kitu fulani. Shilingi 100, 200 au 500. Alikusanya pesa hizo vizuri na kuzificha kwenye mfuko wake wa nailoni, akifunga vizuri kiunoni mwake kabla ya kulala. Mfuko huo ulikuwa ngao yake dhidi ya kukata tamaa. Ulimkumbusha kwamba hakuwa amekwama kabisa. Alikuwa akifanyia kazi jambo fulani. Usiku ndio ulikuwa mgumu zaidi. Alipolala chini ya daraja, hofu ililala kando yake. Alisikiliza hatua za watu, kikohozi, minong'ono, kicheko cha ghafla. Alilala usingizi mwepesi, akiamka kwa kila sauti. Wakati mwingine walevi walipita. Wakati mwingine mapigano yalitokea. Wakati mwingine ving'ora vya polisi vililia karibu na kumfanya moyo wake uruke. Katika usiku mzuri, alipata duka tupu. Usiku huo ulihisi kama mbinguni. Angekaa kimya kwenye kona, akikumbatia magoti yake, akiogopa kupiga kelele. Hakuwasha tochi. Hakulala kikamilifu. Alilala kama mtu anayeazima usingizi, tayari kuurudisha wakati wowote. Lakini hata rehema hizo ndogo hazikuwahi kudumu. Usiku mmoja, mmiliki wa duka aliingia kwa ghafla akiwa na tochi na sauti kubwa. "Nani yuko hapo?" Sofia aliruka akitetemeka. "Tafadhali bwana, nitaondoka, samahani." Mwanamume huyo alimlaani na kumfukuza. Hakubishana. Hakulia mpaka alipofika kwenye daraja. Sofia mara nyingi alijiuliza ni nini alikuwa amefanya vibaya maishani kuteseka na kukimbia bila mwisho. Hakunywa pombe. Hakuiba. Hakupigana. Hata hivyo, kuishi kwenyewe kulihisi kama adhabu. Wakati mwingine, alipokuwa amelala macho akitazama zege la giza lililo juu yake, aliwazia maisha mengine, maisha ambayo angeamka ndani ya chumba, kufagia sakafu yake, kupika chakula rahisi na kulala bila hofu. Si utajiri, si faraja, amani tu. Lakini amani ilionekana kama anasa ambayo hangeweza kuimudu. Krismasi ilikuwa ikikaribia sasa. Mitaa ilianza kung'ara kwa mapambo. Muziki ulilia kutoka kwenye maduka. Watoto walicheka kwa sauti kubwa. Sofia aliona kila kitu. Alitazama familia zikibeba mifuko ya chakula, wakitabasamu, wakibishana kwa mzaha. Alitazama wapenzi wakishikana mikono. Alitazama furaha ikimpita kama basi ambalo hangeweza kupanda. Hata hivyo bado aliweka akiba. Kila usiku alijinong'oneza, bado kidogo tu. Usikate tamaa sasa. Sofia hakujua kwamba maisha yalikuwa yakimhesabia pia. Si kushindwa kwake, bali uvumilivu wake. Na wakati mwili wake ulikuwa umechoka, roho yake ilikataa kulala. Kwa sasa aliendelea kutembea, aliendelea kufanya biashara, aliendelea kuishi kwa sababu hilo ndilo tu alilojua kufanya. Siku hiyo ilianza kama siku nyingine yoyote, bila ahadi. Sofia aliamka chini ya daraja akiwa na maumivu tumboni na ugumu mgongoni uliomfanya apige miayo aliposimama. Alifuta vumbi kwenye kitambaa chake, akafunga tena mfuko wa nailoni kwa nguvu kiunoni mwake na kunong'ona sala fupi kabla ya kuingia asubuhi. Ilikuwa ni tabia ambayo hakuwahi kuiacha. Mungu tafadhali nisaidie niuze leo. Hakujua kwa nini, lakini hewa ilihisi tofauti, nzito zaidi. Anga lilikuwa la kijivu likining'inia chini, kana kwamba nalo lilikuwa limechoka. Bado Sofia aliondoa hisia hiyo. Hofu haikuwa na nafasi katika kuishi. Alifanya kazi kwa bidii zaidi siku hiyo. Alitembea mbali zaidi kuliko kawaida, miguu yake ikiwaka moto alipovuka barabara na kukwepa magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Alitabasamu alipolazimika kufanya hivyo, aliinamisha kichwa chake alipotukanwa na kumshukuru kila mtu aliyenunua hata ndizi moja. Kufikia alasiri, tray yake ilikuwa tupu. Tray tupu, moyo ukiwa umejaa. Sofia aliketi kando ya barabara na kuhesabu pesa zake polepole, mikono yake ikitetemeka kwa msisimko. Kwa mara ya kwanza katika miezi mingi, akiba yake ilikuwa imetimia. Haikuwa nyingi kwa mtu mwingine yoyote, lakini kwa Sofia ilikuwa kila kitu. Ilitosha kulipia chumba kidogo, ilitosha kununua kufuli, ilitosha kulala ndani ya nyumba. Jioni hiyo alitembea kurudi kwenye daraja kwa hatua nyepesi. Akili yake ilijaa mawazo ya kesho.
Aliwazia akiamka ndani ya chumba, akifagia sakafu, akipika bila haraka, akilala bila hofu. Alijikumbatia na kutabasamu, akitabasamu kweli kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Alilala mapema usiku huo. Chini ya daraja, jiji lilikuwa na kelele juu yake. Magari yalipita. Sauti zilivuma. Mahali fulani karibu, watu walicheka. Sofia alijikunja vizuri, mkono wake ukiwa umewekwa kwa ulinzi juu ya kiuno chake, mahali ambapo mfuko wa nailoni ulikuwa umejificha. Alilala usingizi mzito. Mzito sana. Mchakato hafifu ulimwamsha ghafla. Macho ya Sofia yalifumbuka. Kabla hajakaa, kivuli kilimzunguka. Kisha kingine na kingine. Wavulana watatu. Macho yao yalikuwa makali, mienendo yao ya haraka. Mmoja alikuwa ameshikilia kisu kidogo, kikimetameta kidogo chini ya mwanga hafifu. Mwingine alimshika mkono. Sofia aliganda, si kwa sababu alikuwa dhaifu, bali kwa sababu alikuwa amejifunza kwamba hofu inaweza kukuweka hai. "Nyamaza," mmoja wao alinong'ona kwa ukali. Moyo wake ulidunda kwa sauti kubwa kiasi kwamba alikuwa na uhakika wangeweza kuusikia. Mikononi walimpekua mwili wake kwa nguvu. Vidole vilirarua kitambaa chake. Sofia alipambana kwa silika. "Tafadhali, tafadhali. Sina chochote," alilia. Walicheka. Kisha mmoja wao akaipata mfuko wa nailoni. Sofia alipiga kelele. "Hapana, tafadhali. Hicho ndicho kitu pekee nilicho nacho." Waliurarua. Pesa zilimwagika mikononi mwao. Wakati wake ujao ulitoweka kwa sekunde chache. "Mwache," mmoja alisema kwa papara, akijaza noti mifukoni mwake. Walikimbia. Sofia aliwakimbiza akiwa peku, akipiga kelele kuelekea vivuli vyao gizani. "Mwizi, tafadhali nisaidieni." Hakuna aliyekuja. Alijikwaa. Alianguka. Alichubuka magoti, lakini hakuhisi maumivu. Alianguka chini kwenye ardhi ya baridi na kupiga kelele mpaka sauti yake ikavunjika. Machozi yake yaliloa vumbi. Mwili wake ulitetemeka kwa nguvu huku ukweli ukimwingia. Ilikuwa imepotea. Kila kitu alichokuwa amevumilia, kila usiku aliokaa macho, kila tusi alilomeza, kila njaa aliyopambana nayo, vimepotea. Sofia alilia mpaka akawa hana nguvu tena. Alilia mpaka kifua chake kikauma. Alilia mpaka machozi yake yakakauka na kuacha utupu tu. Watu walimta. Wengine walimtazama, wengine walimpuuza. Hakuna aliyesimama. Usiku huo Sofia hakulala. Aliketi chini ya daraja akiwa amevuta magoti yake kifuani, akitazama hewa tupu. Daraja ambalo hapo awali lilihisi kama kimbilio sasa lilihisi kama kaburi. Kwa mara ya kwanza tangu awe hana makao, Sofia alinong'ona maneno ambayo hakuwahi kujiruhusu kuyasema. "Nimechoka." Hakujua jinsi angeendelea. Hakujua jinsi ya kuanza tena. Nguvu alizokuwa akizitegemea zilihisi kuibiwa, kama tu akiba yake. Usiku ulipokuwa wa baridi zaidi na sauti za jiji kufifia, Sofia alijikumbatia kwa nguvu, akitetemeka. Krismas ilikuwa imebaki siku chache tu. Lakini ndani ya moyo wake, tumaini lilikuwa limezikwa. Sofia hakujua jinsi alivyoishi siku zilizofuata baada ya wizi huo. Alitembea kama kivuli, akiamka na kulala bila kusudi. Akiuza ndizi bila kuhesabu pesa. Akitembea barabarani kana kwamba miguu yake ni ya mtu mwingine. Nguvu zilizokuwa zikimbeba katika njaa na udhalilishaji zilihisi kukauka, kana kwamba kuna mtu ameingiza mkono kifuani mwake na kuvuta uzi wa mwisho uliokuwa ukimshikilia. Kwa mara ya kwanza tangu kuwa mtaani, Sofia aliacha kupanga. Hakukuwa na kesho tena, hakukuwa na kidogo tu. Kila usiku chini ya daraja ulihisi mzito kuliko uliopita. Zege lilimkandamiza na kelele za juu zilionekana kuwa kubwa zaidi, za kikatili zaidi. Alilala kwa vipande vifupi na vilivyovunjika, akiamka mara nyingi kutokana na ndoto ambazo pesa zake zilikuwa bado zimefungwa kiunoni mwake, na kuamka na kukumbuka ukweli. Alikuwa amepoteza kila kitu. Mkesha wa Krismasi ulipokaribia, jiji lilibadilika kote. Kamba za taa zilionekana kwenye nguzo. Maduka yalicheza nyimbo za Krismasi. Watu walicheka kwa uhuru zaidi. Hata hewa ilihisi tofauti, iliyojaa matarajio na furaha. Lakini Sofia hakuhisi chochote.
Jioni hiyo, alisimama kando ya barabara mkabala na kanisa ambalo hakuwahi kuingia hapo awali. Taa zenye kung'aa ziliwaka kutoka ndani. Sauti ya uimbaji ilisikika barabarani, yenye joto na inayokaribisha. Watu waliingia wakiwa wamevaa nguo safi, wakiwa na tabasamu na Biblia. Sofia alisita. Nguo zake zilikuwa zimeraruka. Nywele zake zilikuwa hazijachanwa, kanda mbili zake zilikuwa zikishikana kwa shida. Karibu ageuke, lakini kitu fulani ndani yake, kitu chenye nguvu kuliko kiburi, kilimsukuma mbele. Sofia aliingia kanisani kimya kimya na kuketi kwenye benchi la mwisho kabisa karibu na mlango, tayari kuondoka ikiwa mtu yeyote angemtazama kwa muda mrefu sana. Alikunja mikono yake vizuri kwenye mapaja yake, kichwa chake kikiwa kimeinama, moyo wake ukidunda. Ibada ilipoendelea, maneno kuhusu tumaini, miujiza na kuzaliwa kwa Mwokozi yalijaza hewa. Kwaya iliimba kuhusu nuru inayopenya gizani, kuhusu asubuhi inayokuja. Sofia alisikiliza, koo lake likakaza. Wakati wa kusali ulipofika, mchungaji aliwaomba wote wapige magoti. Sofia aliteleza kutoka kwenye benchi na kupiga magoti kwenye sakafu ya vigae vya baridi. Karibu naye, watu walisali kwa sauti, wakiomba mafanikio, safari njema na upenyo wa kifedha. Sofia hakusema chochote mwanzoni. Kisha machozi yakaja. Si kwa sauti, si kwa drama, matone ya kimya kimya tu yakianguka sakafuni. Alinong'ona kwa sauti ambayo haikuzidi pumzi. Mungu, sijui nitaendeleaje. Mabega yake yalitetemeka. Sikuomba mengi. Nilitaka tu chumba, mahali padogo pa kulala. Alitua akimeza mate kwa shida. Nimechoka kukimbia. Nimechoka kufukuzwa. Nimechoka kulala mahali ambapo sihitajiki. Sofia aliweka paji la uso wake sakafuni. Tafadhali, hata kama si sasa, usiniache nifie barabarani. Alikaa hapo muda mrefu baada ya sala kuisha. Hakuna radi iliyopiga. Hakuna sauti iliyozungumza kutoka kwenye dari, lakini kitu fulani kilibadilika ndani yake. Kwa mara ya kwanza tangu wizi huo, Sofia alihisi kuonekana. Baada ya ibada, watu waligawana chakula na zawadi nje ya kanisa. Watoto walicheka. Watu wa kujitolea waligawa nguo. Sofia alisimama kando, bila kuwa na uhakika kama yeye ni sehemu ya hapo. Kisha mwanamke mmoja mzee alimwendea na kuweka kifurushi kidogo cha chakula mikononi mwake. Heri ya Krismasi mpendwa wangu. Sofia alitabasamu kwa unyonge na kunong'ona, asante. Alikula polepole usiku huo, akiwa ameketi karibu na lango la kanisa, akitazama msalaba uliokuwa juu ya jengo. Taa ziliwaka kwa upole, zikitoa vivuli virefu ardhini. Hakujua atalala wapi. Hakujua kesho italeta nini. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi, alisali tena. Si kwa kukata tamaa, bali kwa kujisalimisha. Mungu, nimefanya yote niwezayo. Yaliyobaki yako mikononi mwako. Taa za kanisa zilipofifia na usiku kuingia, Sofia alijikunja karibu na lango, akishikilia kitambaa chake kwa nguvu mwilini mwake. Hakujua kwamba mbingu zilikuwa tayari zimeandika sala yake. Krismasi ilikuwa imebaki saa chache tu, na vivyo hivyo muujiza ambao hakuwahi kuthubutu kuuwazia. Asubuhi ya Krismasi ilifika kimya kimya, kama mnong'ono. Sofia karibu aikose. Aliamka kwenye lango la kanisa, mwili wake ukiwa mgumu kutokana na kulala kwenye lami ya baridi. Anga lilikuwa bado na rangi hafifu ya kijivu na dhahabu. Kengele za kanisa zililia kwa upole, zikitangaza siku ya Krismas. Karibu naye, jiji lilikuwa likiamka, wachuuzi wakipanga bidhaa, watoto wakicheka, familia zikitoka kwa nguo safi. Sofia aliketi polepole and kukumbatia magoti yake kifuani. Krismasi kwa wengine ilimaanisha sherehe. Kwake ilimaanisha kuishi. Alitazama familia zikipita kwenye lango la kanisa, zimebeba vyombo vya chakula na mifuko ya zawadi. Watoto walikimbia mbele, wakipiga kelele kwa msisimko, nguo zao ziking'ara, nyuso zao zikimeremeta. Sofia alitazama vazi lake lililochanika na kanda mbili za vumbi. Alihisi kutoonekana tena, lakini hakuhisi hasira. Alihisi utupu. Baadaye asubuhi hiyo, uwanja wa kanisa ulichangamka. Watu wa kujitolea walipamba eneo hilo kwa maputo na riboni. Muziki ulichezwa kutoka kwenye spika. Bango lilisomeka, huduma kwa jamii. Wote mnakaribishwa.
Sofia alisimama kwa mbali bila kuwa na uhakika kama ujumbe huo ulimjumuisha mtu kama yeye. Kisha akamwona Father Christmas. Alikuwa mrefu na mwenye mwili mpana, amevaa suti nyekundu inayong'aa, ndevu nyeupe zikishuka kifuani mwake. Watoto walimzunguka, wakicheka, wakivuta mikono yake, wakipiga kelele za maombi yao. Nataka baiskeli. Nataka simu. Nataka pesa. Sofia alitazama kimya kimya pembeni, akishikilia kitambaa chake kwa nguvu. Hakuwa na nia ya kupiga kelele wala zawadi ya kutarajia. Krismasi haikuwahi kuwa na fadhili kwake, kwa hiyo alikuwa amejifunza kutotarajia fadhili kutoka kwayo. Alikuwa karibu kugeuka wakati sauti ya upole ilipoita, "Wewe hapo, njoo." Sofia aliganda. Alitazama huku na kule bila kuwa na uhakika. Father Christmas alikuwa akimtazama moja kwa moja. Watu walisogea kando, na ghafla macho yote yakawa kwake. Aibu ilijaa kifuani mwake. Alitaka kukimbia, lakini miguu yake ilikataa kusogea. Polepole akasogea mbele. Father Christmas aliinama kidogo ili wawe sawa. Macho yake yaliyofichwa nyuma ya vazi yalimtazama kwa uangalifu, si kwa huruma, si kwa hukumu, bali kwa makini. "Unaitwa nani?" aliuliza. Sofia, alijibu kwa sauti ya chini. "Na una umri gani, Sofia?" "Miaka 19, bwana." Father Christmas alitikisa kichwa polepole. Watoto walinyamaza, wakihisi kitu tofauti. Huu haukuwa wakati wa mchezo. Hiki kilikuwa kitu chenye nguvu zaidi. Father Christmas alitabasamu na kuuliza swali lililobadilisha kila kitu. "Sofia, ungependa nini kwa ajili ya Christmas?" Umati ulisubiri. Koo la Sofia lilikaza. Angea kusema uongo. Angewa kusema pesa. Angewa kusema chakula. Lakini hakufanya hivyo. Alimeza mate kwa shida na kusema ukweli. Kitu kimoja ambacho hakuwahi kumwambia mtu yeyote kwa sauti. "Bwana, sitaki pesa." Minong'ono ilisikika kwenye umati. Father Christmas aliinua nyusi. "Oh?" Sofia aliinamisha macho yake. "Nataka tu niwe na mahapa pa kuita nyumbani." Neno hilo lilibaki hewani. Nyumbani. Si jumba la kifahari, si utajiri, si faraja, mahali tu pa kulala, Sofia aliendelea, sauti yake ikitetemeka lakini ikiwa imara. Popote, hata chumba kimoja. Mahali ambapo sitafukuzwa. Mlango ambao ninaweza kuufunga usiku. Kwa muda, Father Christmas hakusema lolote. Kicheko kilififia. Muziki ulitulia. Hata watoto walinyamaza. Father Christmas alinyooka polepole. Ndani ya vazi lile hakuwa mwigizaji. Alikuwa mfanyabiashara bilionea, mmoja wa watu matajiri zaidi nchini, ambaye kila Christmas alijificha ili kuwapata waliovunjika moyo, waliopuuzwa, waliosahaulika. Alikuwa amesikia maombi mengi kwa miaka mingi, lakini hakuwahi kusikia hili. Aliona ukweli ulioandikwa kwenye mwili mwembamba wa Sofia, macho yaliyochoka, jinsi alivyosimama kana kwamba yuko tayari kukimbia, unyenyekevu katika sauti yake. Hakuwa akiigiza, hakuwa akiomba, hakuwa akifanya hivyo ili apate huruma. Alikuwa akipambana kuishi. Father Christmas alitikisa kichwa mara moja. Huo ni ombi zuri, alisema kwa utulivu. Sofia aliangalia juu akishangaa. Father Christmas aliingiza mkono kwenye gunia karibu naye and kumpa sanduku dogo lililofungwa. "Chukua hili." Sofia alisita. "Kwa ajili yangu?" aliuliza. "Ndiyo," Father Christmas alijibu, "kwa ajili yako." Alilipokea kwa uangalifu, akiogopa linaweza kutoweka ikiwa atalishikilia kwa nguvu sana. Sanduku lilikuwa jepesi, jepesi mno kuwa chakula, dogo mno kuwa kitu muhimu. Alinama kidogo. "Asante bwana." Father Christmas alitabasamu tena, lakini safari hii tabasamu lake lilikuwa na kitu kingine. Ahadi. "Heri ya Christmas, Sofia," alisema. Alirudi kwenye umati, moyo wake ukidunda. Watu walipiga makofi kwa adabu na kuendelea. Watoto walikimbilia mbele na maombi yao wenyewe. Sofia alitazama sanduku mkononi mwake. Hakulifungua. Bado. Aliondoka kwenye kelele na kuketi chini ya mti ndani ya uwanja wa kanisa. Polepole alifungua zawadi hiyo. Ndani yake hapakuwa na kitu maalum, kadi ndogo tu.
Alikunja uso akichanganyikiwa na kuifungua. Yaliyoandikwa vizuri ndani yake yalikuwa maneno, ombi lako limesikiwa. Hayo tu. Hakuna saini, hakuna maelezo. Sofia alitazama kadi ile kwa muda mrefu. Alika kwa sauti ya chini mara moja, kwa uchungu. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, alinong'ona. Maneno tu. Alikunja kadi ile na kuiweka ndani ya kitambaa chake. Alisimama na kutembea kuelekea lango, moyo wake ukiwa mzito kuliko hapo awali. Labda alikuwa mjinga kutumaini. Labda maombi ni kwa ajili ya watu ambao tayari wana kitu. Jioni ilipokaribia, uwanja wa kanisa ulianza kuwa tupu polepole. Mapambo yalipeperushwa na upepo. Muziki ulikoma. Watu wa kujitolea walifunga vitu. Sofia alirudi kwenye lango na kuketi, akikumbatia magoti yake. Hakulia. Alikuwa amechoka mno kulia. Juu yake anga lilikuwa likiingia giza. Siku ya Krismasi ilikuwa ikiisha. Na Sofia aliamini kweli kwamba ombi lake lingeisha vile vile matumaini yake yote yalivyowahi kuisha hapo awali. Kimya kimya, bila kutambuliwa, bila kujibiwa. Alifunga macho yake bila kujua kwamba mahali fulani si mbali, Father Christmas alikuwa tayari ameshavua vazi lake, amepiga simu mahali na kuanzisha mpango ambao ungebadilisha maisha yake milele. Msichana aliyeomba nyumba hakuwa na habari kwamba hatima ilikuwa imeshasema ndiyo. Sofia alilala usingizi mwepesi usiku huo. Alikuwa amelala karibu na lango la kanisa, mwili wake ukiwa umejikunja kwa nguvu dhidi ya baridi. Kadi ndogo kutoka kwa Father Christmas ilikuwa imeshinikizwa kifuani mwake kama kitu dhaifu. Kila mara alipokuwa akisinzia, aliamka tena, akishtushwa na nyayo, na sauti, na kumbukumbu za kukatishwa tamaa. Siku ya Krismasi ilikuwa ikitoweka, na pamoja nayo ule mwanga mdogo aliokuwa amejiruhusu kuuhisi kwa ujinga. Mapema asubuhi, eneo la kanisa lilikuwa tulivu. Jiji lililokuwa limesherehekea mchana kutwa sasa lilikuwa limepumzika kwa uchovu. Karatasi na vikombe vya karatasi vilikuwa vimetawanyika katika uwanja wa kanisa. Lango lilikuwa wazi nusu, likilia kwa upole kwenye upepo. Sofia aliketi na kusugua macho yake. Tumbo lake lilinguruma, lakini alilipuuza. Njaa ilikuwa kitu cha kawaida. Tumaini halikuwa hivyo. Alisimama polepole, akifuta vumbi kwenye vazi lake. Siku nyingine ya kuishi ilikuwa karibu kuanza. Kisha akasikia nyayo imara, bila haraka. Sofia aliganda. Alikuwa amejifunza kutambua hatari kwa sauti. Hatua hizi hazikuwa za haraka kama za wezi, wala za hovyo kama za walevi. Zilikuwa thabiti, zenye uhakika. Aligeuka. Gari jeusi la kifahari, SUV, lilisimama nje ya lango la kanisa. Injini ilikuwa ikinguruma kwa upole, ya gharama na isiyojulikana. Wanaume wawili wenye suti nadhifu walitoka kwanza, wakikagua eneo hilo kwa utulivu, kisha mlango wa nyuma ukafunguka na mwanamume mmoja akatoka. Si Father Christmas, angalau si yule aliyemkumbuka. Alikuwa mrefu, amevaa vizuri katika mavazi rahisi lakini ya gharama. Viatu vyake vilikuwa vimepigwa kiwi. Mwonekano wake ulikuwa kiamri bila kuwa wa kutisha. Kulikuwa na kitu kumhusu kilichowafanya watu wajinyooshe bila kujitambua. Moyo wa Sofia ulianza kudunda. Alirudi nyuma hatua moja. Mwanamume huyo alimtazama na kutabasamu. Habari ya asubuhi, Sofia. Pumzi yake ilikatika. Alimtazama akichanganyikiwa. Unajua jina langu, alinong'ona. Alitikisa kichwa kwa upole. Unamkumbuka Father Christmas wa jana? Macho yake yalipanuka. Polepole, kila kitu kilianza kuleta maana. Sauti, macho, uwepo wa utulivu. Alikuwa ni yeye, Father Christmas, lakini sasa bila vazi. Magoti ya Sofia yalilegea. Wewe, alianza, kisha akanyamaza, koo lake likikaza. Kwa nini uko hapa? Mwanamume huyo alimwambia aketi. Kwa sababu Krismasi bado haijaisha. Mmoja wa wanaume hao alimpa Sofia chupa ya maji na kifurushi kidogo cha chakula. Alivipokea kwa mikono inayotetemeka, akiwa ameduaa kiasi cha kushindwa kuzungumza. Alikunywa polepole, akiogopa wakati huu ungetoweka ikiwa angesogea haraka sana. Mwanamume huyo alimtazama kimya kimya. Jana, alisema, ulifanya ombi.
Sofia alitikisa kichwa. Nimesikia maombi mengi kwa miaka mingi, aliendelea. Watu huomba magari, pesa, simu, kusafiri, umaarufu, alitua. Lakini wewe uliomba nyumba. Sofia aliinamisha kichwa chake. Samahani kama lilikuwa ombi la kijinga, alisema kwa haraka. Sikukusudia kupoteza. Acha, alisema kwa upole. Sofia aliangalia juu akishtuka. Huo ulikuwa ombi la kijasiri zaidi ambalo nimewahi kusikia. Machozi yalimtoka. Mwanamume huyo akavuta pumzi ndefu. Jina langu ni Bwana Rashidi, alisema. Mimi ni mfanyabiashara. Watu huniita majina mengi, lakini mara moja kwa mwaka mimi huvaa kama Father Christmas ili kukutana na watu ambao ulimwengu umewasahau. Sofia alisikiliza akiwa ameganda. Sikuzaliwa tajiri, aliendelea. Nililala sakafuni. Nilikuwa na njaa. Nilipuuzwa. Na Mungu aliponiinua, nilijiahidi kwamba sitasahau kamwe inavyohisi kutokuwa na chochote. Alifikia bahasha ya kahawia na kumpa. Ifungue. Sofia alisita, kisha polepole akaifungua. Ndani yake kulikuwa na nyaraka. Alizitazama bila kuelewa. Siwezi kuelewa, alinong'ona. Mwanamume huyo alitabasamu. Hizi ni nyaraka za umiliki. Moyo wake uliruka. Jumba la vyumba vitano lililojaa samani, alisema kwa utulivu. Katika eneo lenye ulinzi, limehamishiwa kisheria kwa jina lako. Mikono ya Sofia ilianza kutetemeka kwa nguvu. Hapana, wao. Hapana, hii ni nyingi mno, alinong'ona. Lazima utakuwa umekosea. Alitikisa kichwa. Hiyo si yote. Alimpa hati nyingine. Biashara iliyosajiliwa, kampuni ya usafirishaji na usambazaji, inayofanya kazi kikamilifu, ikiwa na wafanyakazi na inayopata faida. Sofia alishtuka, maono yake yakawa hafifu. Kisha akaweka ufunguo wa gari maridadi kwenye kiganja chake. Gari la mfano wa 2025. Lako. Miguu yake ililegea. Sofia alianguka kwa magoti kwenye lami, akilia bila kuzuia. Sikuomba haya yote, alilia. Niliomba tu mahali pa kulala. Bwana Rashid alipiga magoti karibu naye. Na hiyo, alisema kwa upole, ndiyo sababu ulipokea zaidi. Alilia kama mtu anayezaliwa upya. Miaka ya njaa, kukataliwa, hofu na upweke ilitoka ndani yake kwa vilio. Wanaume waliokuwa karibu nao walitazama kando kwa heshima. Alipotulia hatimaye, alimsaidia kusimama. Njoo, alisema. Wacha nikupeleke nyumbani. Safari hiyo ilionekana kama ya kusadikika. Sofia aliketi kimya akitazama nje kupitia dirisha la gari lililotiwa giza kwenye barabara alizokuwa ametembea peku mara nyingi zisizohesabika. Kila kitu kilionekana tofauti kikiwa ndani ya gari, salama, cha mbali. Malango ya eneo lile yalifunguka polepole, pumzi yake ikakatika. Jumba lile lilikuwa refu na la kifahari, taa zikiwaka kwa joto kana kwamba lilikuwa likimsubiri. Maua yalipamba barabara ya kuingia. Walinzi walinama kwa heshima. Hapa ni, Sofia alinong'ona. Pako, Bwana Rashidi alijibu. Ndani, nyumba ilikuwa na harufu ya rangi mpya na hewa safi. Masofa yalikuwa yakimeremeta, mapazia yalikuwa yakipepea, ngazi zilikuwa zimepinda kwa uzuri kuelekea juu. Sofia aligusa ukuta kwa upole, akitarajia utatoweka. Hata sijui jinsi ya kuishi hivi, alinong'ona. Utajifunza, alisema kwa fadhili. Na hautajifunza peke yako. Alimuelezea kila kitu kwa uangalifu. Wanasheria, walezi, wasimamizi wa biashara, washauri, mipango ya elimu, ushauri nasaha, msaada. Hii si sadaka, alisema kwa uthabiti. Huu ni wakati hatima inapokutana na maandalizi. Sofia alisikiliza akiwa amezidiwa na hisia. Kabla ya kuondoka, Bwana Rashidi alimpa bahasha moja ya mwisho. Ndani yake kulikuwa na ile kadi ndogo aliyoipokea mapema. Ombi lako limesikiwa. Kwa nyuma, maneno mapya yalikuwa yameandikwa na limejibiwa. Sofia alishindilia kadi ile kifuani mwake. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, alilala usiku huo, si kwenye lango, si chini ya daraja, si kwa hofu. Alilala kitandani, nyumbani. Siku ya Christmas, Father Christmas hakumpa mchezo, bali alimpa maisha ya baadaye.
Sofia aliamka polepole, si kwa sababu hofu ilikuwa imemshtua, si kwa sababu nyayo za watu zilimshitua, bali kwa sababu mwanga wa jua ulipenya kwa upole kupitia mapazia marefu, ukipasha joto uso wake kama ahadi ya kimya. Kwa muda hakusogea. Alilala hapo, akitazama dari juu yake, nyeupe, isiyo na nyufa wala madoa ya moshi. Godoro lililo chini ya mwili wake lilikuwa laini, lenye faraja. Mifupa yake iliyozoea zege na maboksi ilizama kwenye faraja ambayo hakuwahi kuijua. Sofia alizuia pumzi yake. Kisha akaketi ghafla, moyo ukidunda. Haikuwa ndoto. Alikuwa chumbani. Chumba chake. Machozi yalimlenga alipoweka miguu yake sakafuni polepole. Vigae vilikuwa vya baridi, safi. Zulia nene lilikuwa kando ya kitanda. Aligusa ukuta tena ili tu kuwa na uhakika kwamba ni kweli. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Sofia alisimama ndani ya nafasi iliyokuwa yake na hakuna mtu angeweza kumfukuza. Alitembea kuelekea dirishani na kuvuta pazia kando. Nje, maua yalikuwa yakichanua vizuri kando ya barabara ya kuingilia. Ndege walikuwa wametua kwenye uzio. Eneo lile lilikuwa tulivu, salama, limelindwa. Sofia aliweka paji la uso wake kwenye kioo na kulia kimya kimya. Si kwa maumivu safari hii, bali kwa utulivu. Baadaye asubuhi hiyo, nyumba ilichangamka. Msaidizi wa nyumbani alibisha hodi kwa upole kabla ya kuingia. Mwanamke mmoja alijitambulisha kama Bihaya Efwana, mlezi aliyepangiwa kumsaidia Sofia kutulia. Alizungumza kwa fadhili bila dharau. "Habari ya asubuhi madam," alisema. Neno hilo lilihisi kuwa geni. Madam. Sofia alitikisa kichwa kwa wasiwasi. "Tafadhali niite tu Sofia." Efwana alitabasamu. "Upendavyo." Kiamsha kinywa kiliandaliwa kwenye meza ya chakula: chai, mkate, mayai, matunda. Sofia alitazama meza ile kana kwamba inaweza kutoweka. Alikula polepole, akiogopa kupoteza chochote. Kila bonge lilionekana kama kitu kisichoaminika. Baadaye siku hiyo, Bwana Rashidi alirudi. Hakuja peke yake. Alikuwa na mwanasheria, mshauri wa biashara na mwanamke kijana anaitwa Tola, mshauri aliyepangiwa kumwongoza Sofia katika maisha yake mapya. Hakuna kilichofanywa kwa haraka. Kila kitu kilielezwa kwa uvumilivu. "Huu si muujiza unaokusudiwa kukuchanganya," Bwana Rashidi alisema kwa upole. "Ni jukumu linalokusudiwa kukuza wewe." Sofia alisikiliza kwa makini. Alisaini nyaraka kwa mikono inayotetemeka. Jina lake Sofia Jackson lililoandikwa kwa herufi nzito kwenye karatasi ambazo hakuwahi kufikiria kuzigusa. Umiliki, mipango ya elimu, miundo ya usimamizi wa biashara. Lakini kitu kimoja kilimsumbua. "Bwana," alisema kwa utulivu, "kwa nini mimi?" Bwana Rashid aliegemea kiti na kumtazama kwa kufikiri. "Kwa sababu ulipokuwa huna chochote, bado uliomba kitu kidogo zaidi," alijibu. "Kwa sababu hukuulaani ulimwengu. Hukuiba, hukuufanya moyo wako kuwa mgumu." Alitua. "Na kwa sababu aina ya mtu anayeomba tu kimbilio ni aina ya mtu ambaye hata wasahau kamwe wasio na makao." Sofia alitikisa kichwa, machozi yakiwa machoni mwake. Katika wiki zilizofuata, maisha yake yalibadilika, lakini si kwa usiku mmoja na si bila juhudi. Alijiandikisha katika madarasa ya elimu ya watu wazima kwanza, kisha baadaye alipata udahili katika chuo kikuu kusomea kazi za jamii. Alijifunza jinsi ya kudhibiti pesa, jinsi ya kuzungumza kwa ujasiri, jinsi ya kuingia kwenye vyumba bila kujinyenyekeza. Siku nyingine zilikuwa ngumu. Alipambana na hisia za kutojiamini. Aliamka kutoka kwenye jinamizi la daraja akitoka jasho, moyo ukidunda. Wakati mwingine sauti kubwa zilimshtua. Wakati mwingine alificha chakula bila kujitambua, akificha vitafunio chini ya mto wake kwa hofu kwamba njaa ingerudi. Lakini hakuwa peke yake tena. Washauri walimsaidia kupona, walezi walimsaidia kukua, na Bwana Rashidi hakuwahi kutoweka. Kama ilivyo asili yake, Sofia hakuwahi kusahau alipotoka. Jioni moja, miezi kadhaa baadaye, aliomba kutembelea daraja lile. Timu ya ulinzi ilisita, lakini alisisitiza. Alisimama hapo kimya kimya, akitazama mahali ambapo alikuwa akilala. Harufu, kelele, kumbukumbu zilimrudia. Kifua chake kikakaza.
Lakini safari hii hakulia. Badala yake alifunga macho yake na kutoa ahadi. Tangu siku hiyo, Sofia alianza kitu kipya. Alitumia sehemu ya faida yake ya biashara kufungua mradi wa Maxi, The Home Project, mpango wa makao kwa wasichana na wanawake vijana wasio na makao. Sehemu salama, vitanda safi, mafunzo ya ujuzi na ushauri nasaha. Alitembelea makanisa, masoko, madaraja, si kama mfadhili anayetazama chini kutoka juu, bali kama mtu ambaye aliwahi kulala hapo mwenyewe. Wasichana walipomuuliza jinsi alivyoishi, alijibu kwa unyoofu: niliishi kwa sababu nilivumilia na kwa sababu Mungu alinikumbuka wakati sikuwa na sauti. Miaka ilipita. Sofia alikuwa katika nguvu zake. Alizungumza kwenye mikutano. Alikuwa mjumbe wa bodi mbalimbali. Alivaa nguo rahisi, kamwe si za kifahari. Utajiri wake haukuwa utambulisho wake. Hadithi yake ilikuwa hivyo. Kila Krismasi alirudi kwenye kanisa lile lile, si kuomba, bali kutoa. Hakuwahi kuvaa kama Father Christmas. Hakuhitaji vazi. Uwepo wake tu ulibeba ujumbe. Katika mkesha mmoja wa Krismasi, alisimama mbele ya kikundi cha wasichana wasio na makao na kusema, wakati mmoja nilimuomba Father Christmas nyumba, bila kujua kwamba Mungu alikuwa akiniandaa mimi kuwa nyumba kwa wengine. Wasichana walisikiliza kwa macho makubwa. Usiku huo Sofia aliporudi kwenye jumba lake la kifahari, alitua kwenye lango na kutazama nyota. Alimkumbuka msichana aliyekuwa chini ya daraja, msichana aliyelala kwa hofu, msichana aliyepoteza kila kitu, msichana ambaye bado alisali. Na alitabasamu kwa sababu msichana huyo hakuwa amesahaulika. Alikuwa amepatikana. Funzo la hadithi: wakati mwingine sala ndogo zaidi hubeba hatima kubwa zaidi. Sofia hakuomba utajiri wala umaarufu. Aliomba mahali pa kulala. Unyenyekevu wake, uvumilivu na imani vilifungua milango ambayo utajiri pekee usingeweza kuifungua. Wakati wema unapokutana na unyofu, hata waliosahaulika wanaweza kuwa baraka kwa wengi. Asante kwa kukaa nasi hadi mwisho wa hadithi hii yenye nguvu kuhusu Christmas.